Bwana Yesu Kristo atukuzwe kanisa. Bwana Yesu Kristo atukuzwe. Mimi niko hapa mbele ya kanisa kumwaibisha shetani. Kwa kweli namshukuru sana Kuhani Musa na namshukuru Yesu sana kwa matendo aliyonitendea. Maana nashindwa nianzie wapi na niache wapi. Kwa sababu naona kila sehemu ananishindia tu. Kaanzia kwa watoto wangu, nyewe wenyewe mliwaona. Matatizo aliyokuwa amepata Justi, aliyekuwa amepotelea kwa mamake wa kambo, nikamshikisha kuhani Musa, akawa amenisaidia mwanangu akarudi, na sasa hivi analitumikia kanisa. Akamsaidia mtoto wangu wa kike, ila sasa hivi hayupo, yuko Morogoro. Kwa kweli namshukuru sana Yesu. Nilikuwa na matatizo miaka 40, matatizo ya kichomi mkono wa kuume. Matatizo yamenichukulia muda mrefu sana, miaka 40. Matatizo hayo kwenda hospitali kwenda kupima, nikaambiwa nina uvimbe. Nikabadilisha hiyo hospitali, nikaingia katika hospitali nyingine. Daktari akanambia hivyo hivyo. Akanambia mama una uvimbe. Lakini hapo nyuma kwani natoka kumwambia mtoto wangu, akanambia mama yako anaonekana ana uvimbe wa kutupiwa. Nikakaa nikafikiria nitafanya fanyaje. Nikaanza kukazana na maombi, nikabadilisha makanisa, nikatoka huku nikaenda huku nahangaika tu. Nikapata hili kanisa la hapa la Fresh Spirit Fellowship. Nikaanza maombi hapa, nikaanza maombi hapa, nikaanza maombi hapa. Kichomi akikang'ang'ana kabisa kitaki kutoka. Nikaendelea kuomba, nikamfuata kuhani nikamueleza. Nikamwambia kuhani, huwa anapendelea mara nyingi kuamka saa 8 au saa 9 usiku naomba. Kuhani alinijibu, naomba unitafutie diary nije nikuandikie jinsi ya maombi. Nikatafuta diary nikampelekea kuhani. Nikaendelea kuomba, kichomi kinanisumbua, sinywi maji ya baridi. Nisipojifunika napata tabu, na raha nahangaika, siwezi kulala chali. Miaka 40, ifikirie miaka 40. Ila huo uvimbe huko nyumbani kwetu, maana mdogo wangu alifanyiwa operation kwa ajili ya uvimbe, bibi yangu akafanyiwa operation kwa ajili ya uvimbe, akaja mdogo wangu wa mwisho akafanyiwa operation kwa ajili ya uvimbe. Kwa hiyo na mimi nikapata uvimbe huo huo. Yesu alivyo wa ajabu jamani, nawaambieni kwa kweli madhabahu haya ni hatari yenye ufanisi. Mafuta ya juzi ya kushika mafuta. Na hizi ni wiki mbili zilizopita, kwani alisema tukishika mafuta unalamba kidole chako umba na unachukua mafuta unashika mkono wako sehemu inayokuuma. Jamani, hapana. Acha Yesu aitwe Yesu tu. Yaani, hey, mafuta ya juzi. Nilitoka hapa nikashika hayo mafuta, nikalamba, nikanuza mambo yangu yote. Nikachukua mkono nikagusa mkono wangu wa kuume. Jamani, kichomi kina miaka 40. Lakini nataka kukuambia sasa hivi na wiki ya pili au wiki ya tatu sijawahi kusikia matatizo ya aina yoyote kichomi.
Chapa mikono, chapa mikono, chapa mikono, chapa mikono. Uvimbe umeyeyuka, chapa mikono na wewe upokee mahali ulipo.
Mengi niwejifikiria hata kama ingekuwa wewe miaka 40 maumivu niliyokuwa nayo nilikuwa najua mimi mwenyewe. Lakini mafuta ya juzi jamani, kwa kweli Yesu hapa yupo. Ninawahakikishieni na wageni mlioingia hapa, msikate tamaa na msiondoke wala msikate tamaa, mafuta yanafanya kazi kwa kuhani Musa. Haleluya. Shuhuda langu la pili jamani, biashara ilikuwa inanisumbua sana na kuhani Musa nishamsumbua sana huyu baba. Ila kuhani nakushukuru sana, Mungu akubariki sana. Nimekusumbua baba, kila nikija ofisini nakwambia biashara inanikatalia. Nikafungua biashara yangu ya chakula, nikawa napeleka posta. Na posta jamani, angalieni kuna watu wenye pesa zao. Lakini wananipita wanakwenda kula sehemu nyingine. Napika chakula nilianzia kilo 10, zikakataa nikashuka kaja kilo 5. Zikakataa nikaja kilo 3. Natoka Mbagala naenda posta jamani. Zikaja kilo 2, wali kilo 2. Hebu jiuliza chakula kinakataa. Ikaja kilo 1.5. Na kipeleka chakula nauza robo. Naamua kurudi nalia na kaa ndani nalia. Najiuliza tatizo ni nini? Nikaamua kufunga mpaka walifika hatua posta wakanibia vyombo. Msichana wangu nikamwambia rudi nyumbani, tukaamua kukaa chini. Nikamwambia asante Yesu. Yesu jamani alivyo waajabu wa madhabahu hii. Walinichezea wachawi sijawahi kuona. Na nilikuwa nauza maji, nilifunga mita karibia watu 10 au 30 na wote wananipa hela mwisho wa mwezi.
Huyu akija 200,000, huyu akija 100,000, napata pesa nzuri. Lakini kila nikishika ile pesa siioni. Ninachokinunua sikioni, sinunui nguo nzuri, sivai, sili chakula kizuri. Najiuliza jamani, hela yangu inaenda wapi? Mpaka fundi alipokuja kunitengenezea, nilikuwa napandisha na jenereta, jenereta yangu ikaungua kabisa moto. Fundi akaniambia, mama, kama hujui uchawi, naomba ukajifunze uchawi. Nikamwambia fundi, mimi sitaenda kwenye uchawi. Nitakachokifanya nitaamua kumtafuta Yesu, lazima atakubali tu. Nikaendelea, nikakaa maji nikaamua kuyafunga, nikaacha. Mungu alivyobariki nilivyoanza kanisa hili na mafuta ya juzi. Jamani, nawakisheni kwenye mafuta. Tulivyoanza kwenye mafuta ya kukanyaga na mafuta ya kushika. Kisima changu sasa hivi kinatoa maji. Wateja wale waliokuwa wamenikimbia wote, naona wananipigia simu. Mama, tunahitaji maji. Mama, tunahitaji maji. Yaani sasa hivi jamani, nashika hela yangu naiona. Muda wangu wa mwisho jamani, mafuta haya. Hapana, mafuta kiboko. Chakula nilichokihamisha kutoka posta, nimekaa nyumbani kwangu, namshukuru Yesu. Nikapata fremu nzuri sana Mbagala nyumbani kwetu. Fremu ni nzuri mno. Nikaanza kuweka chips kidogo kidogo, chakula kinapikwa kidogo kidogo, kama nimemkodisha mtu. Biashara naona inatoka, inapendeza, inatoka, inapendeza. Mungu bariki, nikapata mtaji. Hata siwezi kusema kwa kweli, maana hata kwa sikuweza kumwambia mtaji nilikoupata. Nimeupata mtaji kupitia katika mafuta haya, na kesho kwa ninaenda kufungua biashara zangu, na nina imani biashara itanitokea tu. Naomba uniombee baba.
Chapa mikono, chapa mikono, chapa mikono, chapa mikono.